Na habari za asubuhi mtazamaji wa ITV, hususan mtazamaji wa Kumekucha Kishindo. Karibu katika Kumekucha Kishindo, kipindi ambacho huwa tuna desturi ya kutazama mambo mbalimbali ambayo yanafanywa na vijana. Kijana anafanya nini, iwe kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni, katika swala zima la michezo, sehemu mbalimbali tunagusa ili mradi kitu kinafanywa na kijana. Na lengo ni kumwamsha kijana ambaye amelala, ambaye hajaona ama hana jicho la tatu kubaini kwamba hapa kuna fursa, hapa kuna hiki, basi na aweze kubaini, aweze kuamka, na hatimaye basi vijana wote tuamke na kuepukana na ile hali ya kijana kuwa ombaomba ama kijana kukata tamaa. Ndio lengo hasa la Kumekucha Kishindo. Mimi ni mwenyeji wako Maulid Kambaya na mgeni wetu kwa siku hii ya leo ni Geoffrey Kimimba. Yeye ni mwalimu wa kuogelea. Geoffrey Kimimba ni mwalimu wa kuogelea, na hii leo tuwatazama ajira katika kuogelea. Ushakujiuliza kama kwenye kuogelea kuna ajira? Ushakujiuliza swali kama hilo? Basi utapata kufahamu mengi katika kipindi hiki cha Kumekucha Kishindo. Kimimba, karibu sana.
Asante sana mtangazaji.
Na kwa tutakuwa tutazungumzia huu mchezo wa kuogelea ni kitu cha aina gani? Basi mtu anaweza kujua, mwanzo kwa bafuni umemwasha umfungua bomba lako ukawa unaogelea. Kuogelea ni kitu cha namna gani?
Kwanza nichukue nafasi kuwashukuru ITV kwa nafasi ya kipekee kuweza kuongea na Watanzania kwa masuala mazima ya kuogelea. Na tukienda moja kwa moja, kuogelea ni kupana sana, hasa kwa nchi yetu. Kama tunavyofahamu kwamba nchi yetu imetawaliwa asilimia kubwa ni maji, lakini tukienda mbali zaidi ni kwamba asilimia kubwa ya binadamu amezaliwa akiwa na asilimia 75 ya maji. Lakini pia shughuli zetu nyingi sana zinategemea maji kwa maana ya kilimo, uchumi, usafirishaji mkubwa duniani unategemea maji. Kwa kifupi, tukiongelea upana wa maji ni mkubwa sana, tunaweza tukachukua kipindi kizima, labda niishie hapo, lakini zaidi ni kwamba kwa kwetu hapa Tanzania, katika eneo ambalo naweza nikasema katika uwekezaji liko nyuma sana ni nyanja nzima ya maji, pamoja na kwamba Mungu ametubariki kama taifa la Tanzania kuwa na eneo kubwa la maji, pia na dunia eneo kubwa ni maji, lakini bado uwekezaji wake umekuwa ni duni sana, ambalo sasa mimi nimeona kwamba niangalie kama Mheshimiwa Rais anapohimiza viwanda, sio wote tutajenga viwanda, basi tuangalie nyanja ya kuogelea kwa upana wake, ina faida nyingi sana kama ulivyoweza kutambulisha Tanzania kwamba licha ya ajira, lakini pia ni afya, afya kwa kiwango kikubwa sana, ni maisha, ni kila kitu.
Naam, wewe ni mwalimu wa kuogelea na imani kabisa ili uwe mwalimu lazima kwanza uwe mwanafunzi. Namna gani wewe uliingia katika kuogelea?
Ya, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa ujumla mimi nilikuwa mwogeleaji tu wa asili. Kama unavyofahamu Tanzania maeneo mengi yanakuwa na maji. Vijana wengi wanajifunza tu, wanatoroka kwenye madimbwi, mashuleni, wanaogelea ogelea. Lakini baadaye nikaja nikabadilisha kwamba niingie professional, nikaanza kujifunza kwa utaratibu, nikajifunza, nikajua, nikawa mchezaji wa timu ya taifa. Baada ya hapo sasa nikajiendeleza, nikatoka huko, nikaanza kuongeza ujuzi kuwa mwalimu, mpaka sasa hivi nimekuwa mwalimu. Huwezi tu kuwa mwalimu kama ulivyosema kwa kuogelea tu kwenye madimbwi madimbwi.
Nataka nikurudishe nyuma na kabla tujaenda mbele zaidi, umesema ulikuja ukawa mchezaji wa timu ya taifa, bila shaka mchezaji wa timu ya taifa katika swala zima la kuogelea. Lakini nataka nifahamu tofauti kipindi kile unaogelea, umekuta kuna dimbu umeingia umeogelea, kuna bwawa umeingia umeogelea, na umekuja sasa umeingia darasani kufundishwa. Utofauti wake uko wapi kwa watu wawili hawa ambao wanaogelea?
Ya, tofauti yake ni kubwa sana, ingawaje watu wengi sana imekuwa elimu hii inasumbua sana. Unaposikia anasema mwogeleaji, kwanza neno kuogelea tofauti sana na michezo miwili ambayo tunaweza tukaifananisha kama vile ngumi na riadha. Unaposema Bwana Maulidi ni mwanariadha, basi kila mtu anajua kwamba sisi wengine tunakimbia, anakimbia kwa umbali fulani kwa spidi fulani.
Anakimbia.
Lakini pia unaposema bondia, sisi tunaweza tukapigana hapa tukashindwa kutuokoa kutuamulia, lakini hatuitwi mabondia kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo ni zaidi. Kwa hiyo hata kwenye kuogelea unaposikia kuna watu wengi wanaogelea, kuogelea ni neno tu, ni kama vile unaposema kukimbia ni zaidi ya kutembea. Ndio maana kwa ukielea alafu kasogea mbele ndio unasema kuogelea. Lakini tunaposema huyu wa mashindano, manake lazima awe anajua staili fulani, staili maalum ambazo zimekubalika na ambazo staili hizo lazima ujifunze kwa mwalimu ambaye amesoma akajifunza, ndio anaweza akakufundisha. Lakini pia lazima uwe na spidi ambayo inakubalika. Ndio tofauti mkubwa wa yule ambaye anajifunza kwenye madimbwi. Kwa hiyo kabla ya hapo nilikuwa najua tu kucheza kama walivyocheza vijana wengi, lakini pamoja kwamba pamekuwa na shida sababu hao vijana wana vipaji vingi sana ambao wanaweza akaruka wakafanya nini, ambao wakipatikana wataalamu wakawatengeneza watafikia level nzuri tu ya kuweza kushindana na kufika kimataifa.
Mara nyingi wazazi wamekuwa wakipewa lawama kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanafifisha ndoto za vijana wao.
Wewe umeona kabisa kwamba ngoja nijiingize katika suala zima la kuogelea. Wazazi wao kwanza, wakati unawaambia jambo hili, walipokea namna gani?
Ya, ni kweli si tu wazazi. Nakumbuka wakati tunaanzisha chama cha kuogelea, sasa hivi kidogo kumekuwa na maendeleo, hata wafadhili ukiwafuata wanakubali, lakini walikuwa nakataa. Kimwambia bana, tunaanzisha mchezo wa kuogelea, tunahitaji pesa, sema hapana, siwezi kufadhili kifo mimi. Kwa sababu watu wanaamini, sio wazazi tu, ni watu wengi wanaamini kuogelea ni kifo. Lakini mimi nasema kuogelea sio kifo, ni mchezo mzuri. Shida tu ni kwamba tuna uchezaji. Huwezi leo kaamua kuendesha gari, wewe hujawahi kusomea hata siku moja, ukaingia barabarani afu ukipata ajali unasema gari ni baya, lakini ukijifunza itabaki ajali za kawaida. Kwa shida kubwa ya kuogelea kwa hapa Tanzania, katika experience ambayo nimepata ni kwamba la kwanza ni kwamba hakuna walimu. La pili, kama hakuna walimu manake elimu haipo. Ni kila mtu anakwenda tu, anaenda anajifunza, ikimshinda. Ukiongea na watu wengi anakwambia mimi naogopa kuogelea, nilipokwenda shule nikaenda fanya utundu nikataka kufa. Mwingine nishuhudia jirani yangu alidumbukia. Lakini ukiangalia alikuwa anafundishwa na nani? Kwa hiyo sisi sasa hivi ndio tunajitahidi sasa kutoa elimu na kwamba tunasisitiza sana jitahidi umpeleke mwanao kwa mwalimu ambaye ametambulika na taasisi ambazo zinakubalika na serikali. Lakini ukienda tu kinyume cha hapo ni lazima utapata matatizo. Maji ni mazuri sana lakini pia ni mabaya sana. Kitu chochote kizuri kina ubaya wake. Ndio.
Naam, kabla ya kuja kutazama zaidi na wasasi na namna ambavyo vyama mbalimbali vinaanzishwa katika swala zima la kuogelea, tumtazama Kimimba wakati anaoga katika madimbwi, lakini akaja akabadilika akataka kuoga katika mtindo wa kisasa kwa maana wa kimashindano zaidi, na akawa katika timu ya taifa. Ilikuwaje kipindi kile upo katika timu ya taifa ya kuogelea?
Yeah. Changamoto zilikuwa nyingi sana. Tulikuwa tunafanya vizuri, tunaingia timu ya taifa, lakini bahati mbaya kwamba chama kile kilichokuwepo mwanzo kilikuwa mfu. Kwa hiyo tukawa hatuna sasa muunganiko wa kwenda kimataifa. Kwa hiyo tukajiorganize, nakumbuka 2007 tukafufua tena chama, tukaanza kutafuta document. Baada ya hapo ndio nakumbuka timu ya kwanza ambayo tulipeleka Melbourne Australia kwa mara ya kwanza tena Tanzania inaanza kushiriki mashindano ya kimataifa. Sasa baada ya hapo mimi nikarudi nyuma, nikaona nianze kutafuta sasa watu, kwa sababu pia umri ulikuwa unakwenda. Ndio nikaanza kutengeneza timu. Kama utakumbuka, vijana wangu katika timu yangu wamefanya vizuri sana kimataifa, baada ya kuona kwamba ni eneo ambalo kama ninavyosisitiza kwamba linahitaji uwekezaji mkubwa sana, ambao tunaweza tukapata wachezaji, tunaweza tukatibu magonjwa, tunaweza tukaajiri makocha. Na sasa hivi nashukuru kwamba zile product nyingi vijana sasa hivi wameajiriwa kupitia mikono yangu.
Aha, kwa wamehitimu, wamekwenda wameajiriwa sasa.
Wanafanya kazi ya ualimu sasa, wanapata kipato, wanachangia michango, kwa maana wanalipa kodi, wanaendesha familia na maisha yao.
Sasa ndo hapo mtazamaji utakubaliana nami ndipo tupo kwamba ajira katika kuogelea ndio hapo. Walikuwa ambao wakiogelea, naweza ukakuta walikuwa wakuja kuogelea, mtu alikuwa anapenda tu kuogelea, alikuwa hajui kama baadaye naweza kageuka ikawa ni ajira.
Ni kweli.
Naam, kama ndo kwanza unajiunga nasi kipindi hewani Kumekucha Kishindo, nipo na Geoffrey Kimimba, yeye ni mwalimu wa kuogelea na hii leo tutatazama ajira katika kuogelea, yani mchezo wa kuogelea, tutatazama ajira zake ni namna gani, au mara ya kwanza mtu anataka kuogelea nini anapaswa kufanya?
La kwanza kwa kwetu sisi ukija unahitaji kujifunza, kuna stage ambayo unatakiwa ufanye. La kwanza kwa mtu mzima lazima ufundishwe nadharia, theory. Pale tunaamini kwamba kuna kitu tunaita water phobia, kwa maana ulishakuwa na vitu vingi, unaamini sijui kuna chunusi, ulishakuwa ulishashuhudia watu alishaikufa maji, ulishasikia ajali. Kwa hiyo pale tunakujenga, tunakufundisha kwa nini mtu anaelea, kwa nini mtu anazama, kwa nini mtu anakwenda mbele. Kwa hiyo ukitoka eneo hilo tutakufundisha staili, unakuwa unaangalia picha za kawaida, unaangalia video. Tunaamini kwamba ubongo wako utakuwa umesogea karibu na sisi. Sasa baada ya hapo tunaenda stage ya kwanza kabisa, mtu akishakuwa tayari kiakili, kwa sababu tunaamini sana kwamba ukitaka kumfundisha mtu kuogelea, nadhani pia na jambo lingine, lazima ubongo wake uwe tayari. Ukishaamini ubongo wake, unaona mtu jinsi anavyofloat, anajua makosa yanayofanyika, kwa nini watu wanakufa kwenye maji. Basi tunakwenda sasa stage ya kwanza kabla ya kufloat, kuna kitu tunaita kuwa family na maji. Kuna mtu mwingine tangu amezaliwa anajua tu kuchota maji na kujimwagia kichwani, anakupaka sabuni anatoka.
Kina Mwaipaya.
Huko Misiko. Basi tukienda stage hiyo lazima mtu Azoee masikio yazame, kwa sababu hajawahi kuzamisha masikio. Pua hii wakati akiwa nje hapa anapumua na kuvuta, lakini ukitapokuwa kwenye maji kuna wakati itabidi usikate pumzi na kuna wakati utaruhusu upumue peke yake. Kwa hiyo afanye mazoezi macho kufumbua. Kuna watu wengine anaweza kafumba macho, anapumua ndani ya maji.
Kwa anapumua ndani ya maji.
Kwa atafanya mazoezi ya kucontrol hiyo mambo ya macho. Kuna mwingine anafumba macho, lakini tukiwa kwenye maji tunafumbua macho, tunatizama, unaona, unacheki viumbe vilivyoko, una enjoy. Yeah, lakini baada ya hapo jinsi ya kutembea maji ya kawaida tu, maji ya baadaye atajifunza kukaa na kuamka, kulala. Baada ya hapo tunachukulia mtu sasa angalau amekuwa na family na maji. Ndio anaanza stage ya kwanza ya kuelea tu. Atajifunza zile aina ya kuelea, kifudifudi, kichalichali, kiuyoga. Akishamaliza kinyota, basi anaanza sasa kutengeneza mwendo. Ukienda kwa stage hiyo utaona mtu ana enjoy na anaona kabisa kwamba kitu hiki kinawezekana. Lakini kuna maeneo mengine kama nilivyokuambia kwamba na mimi pia nilikuwa nimejifunza huko kabla, watu wanachukuana tu, chukua mtu ambaye ni mbabe anajua hujui kuogelea na kutosa kule, unakunywa maji unavyohangaika, basi ndio unagain, na ndio inapelekea watu wengi sana wanaogopa kuogelea kwa sababu hawapitii zile principle. Kwa hiyo tunatahadharisha sana kwamba akihitaji mtu kujifunza, najua watu wengi sana wanazijua shule nzuri, wanajua hospitali nzuri, leo kiumo wanajua hospitali fulani iko vizuri, lakini hawajui huduma nzuri ya kuogelea inapatikana wapi. Ndio tatizo kubwa sana. Ukimuuliza mtu anasema nilikuwa nafundishwa kule bichi kule, alikuwa ni mwalimu, hamjui. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo kama hilo.
Haya, mtazamaji wa ITV, bila shaka unawezekana ukawa una mengi unapenda kufahamu kutoka kwa Mwalimu Kimimba, mwalimu wa kuogelea ama Geoffrey Kimimba, kupita 0759 42 78 88, 0759 42 78 88. Unaweza ukapiga simu kwa nambari hiyo ukauliza ama ukachangia, lakini unapokuwa unapiga simu kisha umepunguza sauti ya televisheni yako mpaka mwisho, natumia simu yako kutusikiliza ama kuongea nasi tukiwa hapa studio. Tutazame namna ilivyo, kwa sababu wewe umetoka umekuwa mwanafunzi, ukaja ukawa mwalimu, ukawa mchezaji wa kawaida, ukawa mchezaji wa timu ya taifa, umekwenda mpaka nje na kurudi. Tutazame sasa kutoka katika klabu na sasa hivi mchezo huu unakwenda katika ngazi ipi?
Kwanza nilianza kwa kuanzisha klabu ambayo ilikuwa inajulikana kama Tanzania Marine Swimming Club, ambayo kama nimekwishaeleza imefanya mafanikio makubwa sana. Ilitoa wachezaji bora watoto wa kike na wa kiume, lakini pia imeshiriki mashindano ya kimataifa shule za sekondari, imeshiriki pia michezo kwa mara ya mwisho mchezaji wangu ameshiriki Junior Olympic Qatar. Kwa hiyo mafanikio makubwa, lakini pia vijana ambao
Na wanashiriki wanauda medali.
wanarudi na medali. Kwa mfano kwenye mashindano ya shule za nani wamebeba medali nyingi sana. East Africa wamebeba medali nyingi sana. Yeah. Kwa hiyo baada ya hatua hiyo sasa nikaona kwamba nikapata changamoto kwamba unaposema club Tanzania Marine Swimming Club ni kama unazungumzia Simba, unakuwa unalenga wale wanachama tu. Je, Watanzania wengine? Mimi najua hitajio hiyo.
Na tuendelee hapo.
Yes.
Bernard kutoka Mwanza, karibu.
Asante. Sasa mimi nilikuwa nachangia kuhusu nimeona mada hapa kwamba
Sauti tafadhali Bernard.
nilikuwa nachangia, nimeona mada hapa kwamba eti anafundisha kuogelea kwamba anapokuzamisha kwenye maji ukanywa maji, je, huwezi kufa?
Asante sana Bernard kutoka Mwanza. Mwalimu atakujibu hilo.
Anasema
Sauti kidogo ilikuwa si haisikiki kwa studio.
sasa.
Anasema unafundisha kuogelea.
Yeah.
Sasa unapomzamisha mtu kwenye maji, akanywa maji, hawezi kufa?
Yeah. Nafikiri sijui kama amenipata vizuri. Sisi hatuzamishi, tunakufundisha na utakwenda mwenyewe stage kwa hatua. Tumefundisha zaidi ya miaka 20 na kitu, na nashukuru Mungu kwa sababu sio kwa uwezo wangu. Haijawahi kunitokea kama kunywa maji kwa bahati mbaya imetokea, lakini sijawahi kuua. Na nimefundisha zaidi ya malaki watu ambao wamepitia mikononi mwangu. Lakini ndugu yangu kutoka Mwanza ameuliza kwamba kumzamisha, nilikuwa nazungumzia labda amenikoti vibaya, kwamba mfano huko vijijini watu ambao hawajasomea ifani wanawachukua watu wanawalazimisha, wanawadumbukiza kwa nguvu.
Katika ule mfano.
Hiyo ni hatari. Unaweza ukanywa maji ukafa kweli, lakini pia unaweza ukachangamka ukajua humo humo. Lakini sisi hatupendi kulazimisha na hatuhitaji kabisa mtindo huu utumike.
Na Mwalimu Kimimba, ushirikiano katika swala zima la kuogelea, kwa sababu tunaona mtu mmoja mmoja sawa anakuja anajifunza kuogelea.
Kwa upande wa taasisi ama makampuni, mfano kama ITV tunataka sawa vijana wa hapa waje kuogelea, nini ambacho labda kitu ambacho mnafanya au utaratibu kwa namna gani?
Yeah, sasa hivi ndugu mtangazaji, ndio nimesema tulitoka kwenye klabu ambayo sasa ukisema ITV waje kwenye klabu imekuwa ngumu. Sasa hivi nimesajili huduma mpya ambayo inatambulika kama Kimimba Swimming Promotion ambayo nadhani imeanza kufanya kazi sasa hivi. Lengo kubwa ilikuwa ni kupanua wigo, kwa maana ya kwamba sasa hivi tunalenga sasa taasisi, watu binafsi, shule ziweze kupata huduma. Kwa hiyo nitakuwa na wakati mwingi sana wa kuzalisha walimu, kwa sababu pia tutafundisha walimu, lakini katika level hii pia tunataka watu, umeona watu wengi sana wanakuwa na training, lakini wanaenda kujifunza pengine mambo yale yale, lakini pia hata ukiangalia kwamba wengi wamenifuata nasema tunadhani kwamba siku tukipanga hata kama kwa siku moja, hata kwa siku tatu tunazopata training kutoka kazini tukajifunza jambo la kuogelea, tutakuwa tumeongeza jambo kubwa sana kuliko mambo mengine ambayo ni ya kawaida. Kwa hiyo sasa nikaona sasa nisajili hii huduma ambayo tunaalika makampuni, wafanyakazi kutoka vikundi mbalimbali, badala ya kwenda tu siku moja mnajiorganize mnasema tu twende tukacheze sehemu fulani, basi wapoteze muda waje wajifunze kuogelea, wataona kwamba walikuwa wamechelewa wakati fulani.
Ni kwa muda gani mtu anaweza akatumia mpaka akawa anajua kuogelea, ambaye anaweza akajitetea lolote likitokea, aidha yuko baharini, yupo kwenye ziwa ama wapi?
Ya, swali hili wamekuwa wamekutuuliza sana watu wengi, lakini sisi tunafundisha advantage za binadamu kujua kuogelea. Advantage ya kwanza ni ubongo. Yaani kama tunaamini kwamba wewe hujui kuogelea sasa hivi na mimi najua kuogelea, kama atatokea mtaalamu akachukua ubongo wako akaweka kwangu, wa kwangu akauleta kwangu, maana automatically mimi pamoja na walimu wangu nitazama. Sababu ubongo wangu utaamuru kufa kufa tu, lakini wa kwako utaamuru, kwa sababu tunachukulia eneo lingine ni viungo unavyo kama kawaida, tunao tofauti kidogo sana. Kwa hiyo kubwa ambalo tunaweza tunakadiria kwamba kuna ile tunaita basic, unaweza ukajifunza kwa siku 5. Angalau mtu anaweza akaenjoy, akaenda beach, akaenda swimming pool kwa tahadhari ambazo anakuwa
Tutaendelea hapo. Winston kutoka Morogoro, karibu.
Asante, asante. Kwanza kabisa naomba niwapongeze kwa kipindi kizuri hiki ambacho kimekuwa mnakitoa, lakini pia mimi ningependa kuchangia kitu kimoja. Kwanza kabisa ningependa kujua ni changamoto gani ambazo wanakuwa wanakutana nazo katika ufundishaji wa kuogelea, especially kwa watu ambao wanakuwa hawana experience kabisa na hicho kitu. Lakini pili, ningependa kujua, je, serikali inachangia vipi kukuza au kuendeleza mchezo huo wa kuogelea, especially katika kuongeza ajira kwa vijana?
Asante sana Winston kutoka Morogoro. Bila shaka ulikuwa unakwenda pale Mindu kuogelea pale ndo bahari ya Morogoro. Asante sana Winston.
Yeah, ameanza na ndugu yangu changamoto.
Changamoto.
Changamoto ni nyingi kama nilivyosema. Kwanza kabisa ni uelewa, ndugu yangu, ni kwamba watu wengi wanajua faida za kuogelea. Anaweza akawa amesoma, anajua, lakini anapofikiria kwamba ni kifo ndio changamoto namba moja. Kwa hiyo ambayo sisi tumekuwa cha kwanza tunamfundisha mtu kwamba ili aondoe ile changamoto kisaikolojia.
Kisaikolojia zaidi.
Kwa mtoto huwa hatuhitaji sana theory, tunahitaji tu practical, kwa sababu watoto wanajifunza kwa kuona zaidi. Lakini mtu mzima anaweza akawa anaona, lakini bado ana fikra zile za imani potofu ambazo tumekuwa tukiamini sana. Kwa hiyo changamoto kubwa ni uoga ambao sasa na sisi hauwezi kumpeleka mtu kwenye maji kama hujajihakikishia kwamba eneo hilo bado hajatokana nalo. Kwa hiyo lazima, ndio maana watu wengi sana wanaweza kusema bana, mimi napenda sana kuogelea lakini nani mke wangu anapenda sana kuogelea ila ni mwoga sana. Nikamwambia hapana, sio kazi yako. Mlete kwa mwalimu. Wewe utakuwa mume katika eneo hili. Mwalimu ndio anaweza akacheza naye akahakikisha kwamba anamcontrol mpaka anaachana na uoga, anaaminishwa, kwa sababu kazi yetu sisi ni kuaminisha. Lazima kwanza nikuaminishe ndio nihakikishe unakwenda kule. Mnaweza mkaa watu 10, mmoja akaamini kwa haraka akaendelea mbele, huyu hapa kaamini. Hii ni imani tu, na ukiona ikiingia unaona mtu anafanikiwa. Kwa hiyo kubwa zaidi changamoto ni uoga, lakini la pili changamoto kama unavyofahamu, mabwawa ya kisasa kwa hapa nchini kwetu ni tatizo kubwa sana. Changamoto nyingine pia ni walimu ambao ni professional. Wako walimu ambao wengi tu unakuta mtu anakuta anaogelea na watu hawajui, anasema basi wewe nifundishe kuogelea. Kuogelea huwezi kusema akufundishe mtu ambaye hajui. Tunachukulia ni sawa na kumwambia mtu akufanyia operation mtu ambaye hujui kama sio ni daktari sio daktari, kwa sababu mwisho akishindwa kitachotokea ni kifo.
Ni kifo.
Kwa hiyo nitahadharishe hilo kwamba watu wote ambao wanapenda kuogelea waende sehemu ambazo Kuna mamlaka ambazo watu wamesoma na mamlaka zinawatambua. Kuna chama cha kuogelea Tanzania TSA, kuna chama cha uokoaji Tanzania Life Saving. Ndio hivyo vyama ambavyo vinajua kwamba huyu ni mwalimu anayekubalika. Zaidi ya hapo, kinyume cha hapo itakuwa ni hatari, tutaenda kupata madhara.
Aliuliza kuhusiana na serikali, mnatoa mchango gani katika swala zima la kuogelea
Ya, serikali kwa ujumla tunashirikiana nao vizuri, na nitumie nafasi kushukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa sababu inatupa ushirikiano mkubwa sana na imetoa mwanya. Kama utaona kwamba hata masuala haya yanayosajili huko nyuma kulikuwa ni vilabu tu, lakini serikali imetupa mwanya kuanzisha kitu kama entity ambayo sasa itafanya kazi kubwa na makampuni na watu wengine.
na makampuni na taasisi?
Lakini hata katika usajili nashukuru sana, nimshukuru sana Dr. Mwakyembe, waziri wa michezo pia, ni kwamba wakati tunasajili watendaji wake tulipata urahisi sana, kwamba na anakutia moyo kwamba bwana, wewe una vision nzuri, hiki kitu kitaenda kunani, kafanye. Kaambia hapana, hili ni wazo ambalo yani kabla hujaniambia kafanye, nitalifanya, na nimekuwa nikifanya. Nilichofanya hapa ni kufanya mabadiliko tu. Kwa hiyo serikali kwa kiasi kikubwa sana pamoja na chama cha kuogelea tunashirikiana vizuri kuhakikisha kwamba mambo ya kuogelea yanakwenda vizuri, lakini kubwa ni kwamba mapokeo ya wananchi, unaona, kwa sababu mwisho wa siku serikali na sisi tukijitoa bado inahusu wananchi. Kwa hiyo mmoja mmoja pia, kama pia niwashukuru vyombo vya habari kama ITV, ni nafasi kubwa sana kwa sababu hawa watu wa Morogoro, mimi kama mimi siwezi kuongea nao bila kupitia hivi. Kwa hiyo pia niwashukuru vyombo vya habari na muendelee kututia moyo kwa namna hiyo.
Na Mwalimu Kimimba, katika swala zima la kumtoa mtu hofu aone kwamba mchezo huu si hatari kama ambavyo wengi bado wana fikra hizo katika vichwa vyao. Uona watoto
Yeah, mimi na watoto.
au watoto wako, je, wao wewe umewaingiza katika michezo hii
Yeah, watoto wangu bahati nzuri, mimi mtu yeyote hata ukikaa kwangu Mr. Kambaya hata siku 5 lazima utakuwa umejua kuogelea. Labda kwa faida ya watazamaji tu ni kwamba watoto wangu wote ni waogeleaji na wana medo za kutosha. Ya, na sasa hivi mmoja wa kike ni mwalimu ambaye anafundisha shule moja hapa Tegeta, ni mwalimu wa kuogelea, ameajiriwa kupitia kuogelea. Kwa ndio maana inanitia uchungu kwa sababu najua vijana wengi wana vipaji wako mitaani ambao tungeweza kuwabadilisha tukatengeneza eneo la fukwe liko nyingi sana. Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina fukwe nyingi ambazo hazitumiki, lakini pia ukiona na nchi nyingi ambazo ninatembelea ni kwamba ina fukwe nzuri, kina chake ni rahisi sana, lakini temperature pia, sisi tuko kwenye tropical country, kwa hiyo ni eneo ambalo pia temperature yake ni nzuri wakati wowote, hakuna theluji, hakuna nini, tofauti na nchi nyingine.
ambazo hazitumiki?
Ukienda Afrika Magharibi ukidumbukia hapa mita 60, lakini kwetu shallow.
Mwalimu Kimimba, inawezekana kuna vijana kwa sasa wanatamani, yani ushaambia masuala ya ajira na ajira zipo nyepesi kabisa namna hii, namna gani wanaweza wakakupata? Aidha mtu kuja kupata mawazo, kuja kujifunza na vitu kama hivyo.
Yeah, la kwanza ni kupitia hii taasisi yangu ambayo nimefungua, imeandikwa, inajulikana kama Tanzania Swimming Promotions, lakini pia kwa namba ya simu sijui namba ya simu 0714 28 72 07, 0714 28 72 07.
Namba simu taje. Irudie tena. Na mkiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, na kuna Amiri kutoka Kilimanjaro. Amiri, karibu.
Nilikuwa nauliza swali hivi kwamba je, mtu mwenye miaka 55 anaruhusiwa kujifunza kuogelea?
Asante Amiri kutoka Kilimanjaro, mtu wa miaka 55.
Ya, nashukuru sana kwa swali zuri, muda ni mfupi kama ulivyosema, tuelekea mwishoni. Kuogelea pale kwetu tuna session nyingi tu. Kuna session za wagonjwa, ili mradi tu kiungo kiwa kinafanya kazi. Watu wengi sana wanakwenda hospitali wanalipa gharama kubwa sana kwa ajili ya kufanyia viungo, lakini maji ndio tiba nzuri ya kuweza kukunyosha kiungo chako kwa urahisi. Tunao pale watu wazima kwa miaka 50 na kitu, hiyo ni mdogo sana, bado sana, ili mradi kama unaweza ukatembea kwa viungo vyako ukanifikia mimi, unajifunza kuogelea.
Wana uwezo wa kuogelea.
Sisi hatuna limit.
Haya, kuna michezo mbalimbali huwa wanafanya kliniki mbalimbali. Kwenye kuogelea hili liko namna gani?
Ya, kliniki tunafanya pia, tunafanya kliniki za kama kwa pamoja. Mwaka huu sijafanya, lakini nakusudia mwakani, panapo majaliwa nitakuwa na kliniki ambazo tunaorganize watu, tunaomba sponsor, tukipata basi tutaita kliniki ili watu waweze kujifunza. Sasa hivi naomba tu Mungu ajalie, kwa sababu serikali imenipa mamlaka kusajili kitu na hakika kwamba tutatembea. Niombe tu Watanzania mahala popote walipo waweze kupokea huduma ili waweze kupata na tuweze kuwa salama kwa sababu swala la majanga ya maji, acha tu kucheza, Halina mkoa kwa hapa Tanzania, sidhani kama kuna mkoa ambao hajawahi kupatwa na madhara ya maji.
Kwa hiyo inama kama nitajua kuogelea hivi, in case labda niko zangu jangwani afu mvua ikanyesha maji yamejaa. Kwa hiyo ujuzi wangu ule ule ndio utanitoa hapa.
Yeah, ni faida kubwa sana ambayo yani utakuwa salama kiafya, lakini pia utakuwa unajihakikishia usalama wa vifo. Na wanafunzi wangu wengi sana ambao wamepata matatizo, wenzao wanakufa, wenyewe wanakuja wanatoa ushuhuda kwamba sisi tumepona, lakini wengine wameokoa watu.
Unawaambia nini vijana sasa?
Mimi niwasisitize vijana na pia watu wengine wote wanaoniangalia kwamba wasiogope kuogelea. Kuogelea ni somo ambalo ni somo zuri, waje wajifunze kwa utaratibu. Kuna fursa nyingi za ajira, kuwa mwalimu, fursa za kushiriki michezo ya kimataifa.
Naam. Asante sana Geoffrey Kimimba, mwalimu wa kuogelea. Tulikuwa pamoja katika Kumekucha Kishindo tukitazama ajira katika kuogelea. Mimi ni Maulid Kabana, hii ni ITV Super Brand Afrika Mashariki. Muda mfupi kutoka sasa utapata marudio ya kipindi cha EC Dingo. Kumbuka Kimimba Swim Promotion ipo kwa ajili yako. Nikutakie siku njema.